Katika kundi letu la wachawi, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Naweza nikaondoka katika hii dunia muda wowote. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako ili wewe ndio urithi mikoba yangu ya uchawi.
Hapana bibi, mimi siwezi kuwa mchawi.
Kasuku, lazima uwe mchawi.
Hapana bibi, hapana.
Kasuku, lazima uwe mchawi. Umenielewa wewe? Lazima urithi mikoba yangu.
Hapana!
Wewe Kasuku wewe. Kwani kuna nini?
Dada Kimbulu, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Hem, subiri kwanza nikupatie maji ya kunywa. Kasuku, hiyo ndoto mbaya ambayo umeiota, utakuwa umemuota shangazi eh?
Hapana, sio shangazi.
Basi usifikirie sana. Itakuwa ni ndoto ya kawaida tu. Sawa mdogo wangu.
Ao! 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 Ao!
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu.
Jamani dadi, kumbe ni kweli ulivyoniambia, mke wako kawa chizi.
Wewe nilikuwa nakwambia ukaa uniamini. Leo umejionea mwenyewe. Ameshakuwa saa mbovu.
Nendeni shule huko. Nasubiri nini? Ndawachapa. Nendeni.
Dadi tuondoke, atatupiga, mimi naogopa. Dadi tuondoke.
Amsikii? Nyanyuke, tuwachape. Tuwachape.
Afadhali umekuja Widon.
Mwita polisi anikamate. Mwita polisi anikamate. Siendi polisi mimi.
Dadi, hebu tumchukue mama tumpeleke nyumbani moja kwa moja.
Sawa.
Siendi polisi mimi. Siendi polisi mimi. Siendi polisi. Siendi polisi mimi. Siendi polisi mimi. Siendi polisi mimi. Siendi polisi mimi. Siendi mimi.
Bibi, hapa mmepajuaje?
Wacha tu mjukuu wangu, yaani nimehangaika, nimefika mpaka kule mliko kwa mnakaa zamani. Nikaulizia nikaambiwa mmehama. Nikasikia mmeuza nyumba, mmenunua sehemu nyingine. Na nikaulizia ulizia, nikaelekezwa na ndio maana nimefika.
Ndivyo unajua changamoto bibi yangu. Unajua.
Kiburu, mimi najua kila kitu. Haina haja kunielezea.
Basi sawa, karibu.
Asante.
Sasa mbona mnakimbia?
Yaani una akili kweli wewe? Yaani swali hilo unatuuliza sisi, tukuulize wewe kwa nini unakimbia kimbia ovyo?
Mimi nimekutana na chizi huko alikuwa anataka kunipiga ndo nimemkimbia.
Baby, vipi lakini hujaumia?
Sijaumia. Sema hata hivyo kuna sehemu nawahi, naomba niende.
Yaani Jesani udemu wako muoga kweli. Yaani anamkimbia chizi. Je, kuna mwanamke kama huyu? Wanawake kama hata kwenye shida anaweza kukukimbia.
Si unajua kaka, watoto wa kike hao ni waoga sana. Yaani hao na kunguru hawana tofauti. Kirusha jiwe tu karuka. Tuondoke bwana.
Mnaendeleaje hapa?
Sisi tunamshukuru Mungu, tupo salama. Na tulikuwa tumekumisi sana.
Na mimi niliwamisi pia. Mjukuu wangu Kasuku, unazidi kukua tu.
Hata wewe bibi unazidi kuzeeka.
Nitaachaje kuzeeka mjukuu wangu? Kila siku jembe naenda shamba.
Shikamoo bibi.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Jamani, poleni sana.
Asante sana.
We polisi? Kwa nini umemfunga mtoto mdogo jela? Polisi eh? Eh?
Jamani, kumbe yuko kwenye hali mbaya hivi.
Bibi, kama unavyomuona hali yake ni mbaya.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako. I really appreciate effort ambazo umefanya. Umenifanyia kazi nzuri mno yani.
Unakumbuka nilikwambia ni swala dogo sana kwangu.
Yeah, ni kweli. Despite everything that happened, lakini bado umeweza kunisaidia kukamilisha lengo la kurudisha mali za Kasuku. Nafikiri hiko ndio kilikuwa kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo siwezi kukataa kushukuru jitihada ambazo umezifanya na kila kitu ambacho umenisaidia kwenye hili. Nashukuru sana Amba. Amba, uko sawa? Hebu nyanyuka. Pole sana Amba. Kwani una shida gani?
Yaani mimi nahisi tu kichwa kinaniuma, yani nimechoka choka, nalala kila wakati. Alafu hapa chini hapa nahisi kunauma, yani kama tumbo linauma kwa chini hapa. Hata sijui tatizo ni nini. Ila homa sina.
Amba, mbona hizo unazonielezea hapo ni dalili za ujauzito? Hongera. Hiyo ni mimba hiyo.
Hongera ni yetu sote. Maana hata na wewe hongera.
Hongera ni tu sote. Kivipi Amba?
Yaani namaanisha kama nina mimba basi ni ya kwako.
Ha?
Kama uamini, wewe ni dokta mkubwa. Twende kanipime.
Kimbolo, inabidi umuingize mama yako ndani ukamwogeshe ili awe katika hali safi.
Baba, kwa jinsi alivyo nipiga.
Wewe, mimi mwizi. Naiba nyumba inakimbia nayo. Mnataka? Mnataka?
Sasa tunafanyaje?
Inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu.
Wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini?
Mimi nina wazo. Naona tumpigie simu Dr. Kam awe anakuja kumchoma sindano ya usingizi. Nadhani atakuwa anatulia.
Hilo jambo zuri, tufanye hivyo.
Come. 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 Welcome.
Wewe, mbona tupigia makelele?
Wenda labda tuseme ndo nyota yangu hafifu, nuru ya kibantu bantu, kiwembe na fosi kuwa kisu, au labda nilipaswa nijifunze
Kama uko wapi?
Ulimwona? Hayupo.
Niambie kaenda wapi?
Kwa nataka kila safari zake mimi nijue. Ameniambia anatoka, kwa hiyo mimi sijui alipoenda. Alafu kaka yangu ameniambia kitu kuhusu wewe.
Kakwambia nini?
Sikia amba nikwambie. Kama kweli hiyo mimba ni ya kaka yangu, sisi tutalea. Lakini wewe kuwa na mahusiano na kaka yangu, iko kitu sahau.
Dr. Kam,
Naam Edo.
kwa namna hali ya mama ulivyoiona, hivi anaweza kupona na kuwa sawa kama zamani?
Mimi nikutoe wasiwasi. Hali ya mama la sio mbaya. Hapo ndani nimetoka kumchoma sindano ya usingizi. Ile itamfanya taratibu aweze kupata utulivu ambao utamsaidia kwenye hali yake kurejea katika ukawaida wake. Sawa? Jambo la kukusisitizia kwa wakati huu ni kwamba jitahidini sana muishi naye vizuri. Kwa sababu ukitoa sindano hizi na dawa ambazo anatumia, lakini anahitaji zaidi ukaribu wenu. As you know, yule mtu saikolojia yake imeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa upendo pamoja na ukaribu na maisha mtakayoishi naye itapelekea akawa na speed recovery. Mwisho wa siku atakuwa poa, wala huna haja ya kuwaza ndugu yangu.
Kiukweli kauli yako inanipa matumaini sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kuja hapa nyumbani na kuweza kumsaidia mama yangu.
Hilo lisikupe shida, atakuwa tu sawa. Na vipi kuhusu Kasuku? Haya mazingira mapya kwake yanayonaje?
Kiukweli Kasuku sasa hivi ana furaha sana. Yaani ana furaha kuliko hata mara ya kwanza.
Yaani mazingira haya kiukweli kayapenda sana.
Ah, basi sawa kaka. Mimi naomba niwaache sasa niende.
Basi mimi nikushukuru sana. Karibu sana.
Haya, tuko pamoja.
Dokta.
Ndio.
Asante sana kwa kunitibia mke wangu. Naona hali yake sio mbaya.
Ah, hamna shida mzee, tuko pamoja. Ah, sisi ni familia. Tumetoka mbali tangu kipindi hicho na hicho. Sawa. Ah, mengi zaidi nimeongea na Bwana Waidon. Kwa hiyo mgonjwa atakuwa sawa, wala hamna haja ya kuwa na wasiwasi.
Shukrani sana. Nafurahi kusikia hivyo. Nikutakie tu majukumu mema.
Mimi nashukuru sana na nyinyi mbaki salama.
Waidoni,
Ndio dadi.
mama yako kama hivyo alivyo, unapaswa uwe naye makini, uwe naye karibu ili tusije tukamkuta majaralani.
Sawa dadi. Lakini kuna kauli moja amezungumza dokta, ni nzuri sana ukiifuatisha. Amesema kuwa tunapaswa kuwa naye makini. Kwa hiyo hili jukumu naomba lisiwe langu peke yangu. Mimi yule ni mama yangu, lakini kumbuka pia na wewe yule ni mke wako. Kwa hiyo naomba usiwe mbali ili aweze kurudi katika hali yake ya zamani.
Usijali kwa hilo. Ila tu nikuombe muda wangu umeshafika hapa. Nimwahi mamako mdogo kule.
Kasuku, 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 Kasuku.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Tazama, tazama, tazama nayopitia, napigwa natukanwa, sio siri